Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nianze na kukusomea kitabu cha Marko sura ya pili. Nitaanzia mstari wa 15 alafu nitaishia mstari wa 17. Naomba tu kwenye hili unisikize kwa makini sana, maana nitaongea kuhusu habari ya michezo, kuhusu timu ya Yanga, na pia nimeona watu wengi sana nilipotoa ule unabii, watu wengi mmeanza kuongea tofauti kwa sababu tu hamjui maandiko. Kwa nitasoma hapa alafu utaelewa kwa nini naongea haya, kwa sababu kuna unabii ambao nimeutoa kuhusu Yanga kushuka kwa kupitia matamko, maneno. Sasa imeanza kutokea, imeanza kutokea. Unabii huu niutoa tarehe 29 Juli, yani karibia wiki 3 zilizopita au mbili na nusu zilizopita, na imeanza kutokea. Yani zile njia za Yanga kushuka zimeanza kutokea, watu wameanza kuichukia Yanga na kuiacha. Sikiliza huu mstari alafu nitakuja nifafanue. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimtafuta. Nasema na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawamhitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Umeona mstari eh? Kuna watu wamenihukumu sana, mtumishi, mahali ambako unatupeleka siko, mtumishi umekosea kutoa unabii wa watu wa michezo. Jambo la kwanza, nyinyi ndio mnakosea, maana mimi sijatunga, ni Mungu ndio amenionyesha. Kwa hiyo mnamkosoa Mungu aliyonionyesha. Jambo la pili, kuna watu wengi sana wapo katika michezo, especially timu ya Yanga, ambao Mungu amewaita na shetani amewageuza. Kwa hiyo Mungu anataka awarejeshe. Sasa njia pekee ya kuwarejesha ni ipi? Ndio Mungu sasa ananituma kwanza, kaanze kwanza kuwatolea unabii, alafu baadaye ukiwaambia watakuelewa. Unasikia vizuri? Kwa kila jambo linapotokea, tafuta kusudi ya Mungu, usikimbilie tu kusema ah, umekosea, umepotea. Hapana. Yesu amekaa na makahaba, Yesu amekaa na watoza ushuru, matapeli. Kumbuka Mathayo alikuwa ni mtu wa ushuru. Mathayo alikuwa ndio hawa wanaobambikia watu makesi ya kodi. Baadaye Mathayo akaja kuwa aposto, akaja kuwa mtume. Mimi mtumishi wa Mungu Stephen Jacob niko hapa kwa ajili ya wasioweza, niko hapa kwa ajili ya wenye dhambi, ili niwafanye wamjue Mungu. Sasa hao watu nawaendeaje? Lazima niingie kwenye engo zao huko. Yesu ameingia kwenye madanguro huko, lakini hakwenda kuchukua kahaba. Ameenda kuongea nao. Kwa hiyo Mungu ananiingiza kwenye michezo makusudi. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu ambao wanatakiwa waokolewe. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kukosoa wakati hujajua nini makusudi ya Mungu. So kabla sijaendelea, hebu kwanza uangalie nilichokiongea, alafu uone ishara zimeanza kutokea. Hebu kwanza uangalie nilichoongea, alafu uone ishara ambazo zimeanza kutokea. Watu wanachoma jezi, watu wanalia kwamba Yanga mmetoa hela zetu, alafu rais wao anakuja ameongea. Hebu sikiliza kwanza hapa. Sikiliza. Nisikilize watu wa Yanga. Mimi sio mtu wa michezo, lakini najua kuna sababu ya Mungu kunionyesha kwenye michezo kabisa. Inawezekana kuna watu wanatakiwa waokolewe kule kwenye michezo au wamjue Mungu kupitia michezo. That's why Mungu amenituma niongelee michezo ili mtu apate nafasi ya kunisikiliza. Nimeona timu ya Yanga inateremka, inashuka tena, wakikaa vibaya wanaweza wakashuka mpaka daraja kabisa kabisa, wakateremka. Nimeona Yanga inateremka kwa kitu kidogo tu.
Kidogo tu. Na kabisa nikasikia Bwana ananiambia waambie hivi, waongeze wasemaji. Hicho tu, hicho tu. Unajua Mungu aliumba kila kitu kwa matamko, alitamka iwe nuru ikawa nuru, matamko tu. Matamko huwa yanafanya uumbaji kabisa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wa Yanga, ongezeni nguvu kwa wasemaji, wasemaji wa timu ya Yanga, ongezeni nguvu, watu waiseme Yanga, waiseme vizuri Yanga, yaani isemwe, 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 Yanga itashuka daraja. Na mimi nawaambia leo kabisa, mtakuja kuona mtakuja kuona itakavyokuwa, ili wasishuke. Kitu kidogo sana, ongezeni wasemaji, Yanga isemwe. Ikisemwa tu matamko yatafanya uumbaji. Utajikuta mmechukua huyu pasipo wenyewe kujijua, mmemchukua mtu mkamwingiza, kumbe huyo mtu ndio msaada wenu. Kwa hiyo matamko yaongezeke. Kitu ambacho kimewakosti Simba, ile walipomuondoa tu Manara, ndio shida ilianzia pale. Walipomuondoa tu mtu ambaye ana uwezo wa kutamka maneno, kuitamkia timu kinchi, ndio shida ilianzia pale, ndio matatizo yalianzia pale.
Tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Huyu ni rais wa klabu ya wananchi Young Africans wakati ambapo alikuwa anachangia harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM, na hii leo imepelekea waweze kutoa taarifa kwa umma ya ufafanuzi juu ya hichi ambacho kilitokea, kwa sababu ilileta taharuki, ilileta mitazamo tofauti tofauti ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo, wengine wakapelekea kuweza kuchoma jezi, wengine wakiwa na komenti matusi katika peji za Yanga kila kukicha, na wengine wakishinikiza kwamba wameibiwa pesa zao za tofali la ubingwa, kiasi ambacho kilipelekea sintofahamu kuwa kubwa zaidi. Sasa Yanga wametoa barua yao kwa umma ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Ikumbukwe mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Gharibu Saidi Mohamed GSM, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato vya klabu ya Yanga. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na msaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Yanga unapenda kuwaomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu ile. Daima mbele nyuma mwiko imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu Andre Ntin siku ya hii leo ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025.
Fanya hichi kuichangia chama fedha nyingi kiasi hicho, na wakati hiyo idhini haijatoka kwa wananchi wenye klabu yao. Kiongozi wa Yanga, umepata wapi ujasiri wa kutoa fedha ambazo sisi tunachangia kila siku?
Chochea kabisa. Tuongeze na hii tishu ili iungue vizuri haraka haraka. Ungua haraka. Kwa heri, mimi sio Yanga, niliipenda. Niliivumilia kipindi ilivyofungwa. Nilivumilia nyakati zote.
Basi huu ndio umekuwa mwisho wangu mimi kushabikia tena hii timu kwenye maisha yangu na kushabikia mpira wa Tanzania. Nimeishia hapo.
Haya, nafikiri mmejionea jinsi ambavyo mambo yameanza kuchukua hatamu, hatua zimeanza kutendeka. Naomba nimalizie mstari mwingine, alafu mwishoni nitaongea jambo tu, alafu nisikilize. Usiwe na haraka ya kuondoka, nisikie kwanza, alafu ndio baada ya hapo Nitamaliza alafu utajifunza kitu. Namalizia hapa Mathayo 21, nisome kwa kifupi sana mstari wa 31. Kimsingi hii habari inahusu Yesu alituma watu. Ni mfano ambao anatoa kwamba ametuma watu, mmoja alikataa, mmoja akasema anaenda alafu hakwenda, alafu yule alisema haendi, baadaye akaja akaenda. Ndio msingi wa hii story, lakini nataka tusome mstari miwili. Mstari wa 31 anasema hivi: Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Akamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni Yesu anasema hapa, kwa sababu Yohana alikuja kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Unaona, anasema watoza ushuru na makahaba watawatangulieni kuingia mbinguni, kuingia ufalme wa mbinguni, maana ninyi wenye haki mmekuwa wa mwisho. Yohana amekuja kwa njia ya haki, lakini hamkumwamini. Amesema mambo ya Torati, lakini hamkumwamini. Lakini makahaba na watoza ushuru wao watawatangulieni. Na ni kweli kabisa, ukiangalia hata habari ya Yesu, alikuja kahaba akaenda akamfuta na nywele zake, akachukua mafuta mazuri, perfume zile, akapulizia miguu yake, alafu akamfuta na nywele zake, akamwambia dhambi zako umesamehewa. Yule mama kuanzia siku ile akaacha ukahaba na akamfuata Yesu na akawa mtu mzuri. Kwa hiyo tunaingia kwenye michezo kwa makusudi. Sasa wenye haki wenzangu hawa ambao tayari mmeshamjua Mungu, mnanishambulia. Mnanishambulia. Umekosea. Mmekosea. Sijakosea. Ni Mungu ndo ananituma. Kuna mtu huko anatakiwa aokolewe. Engineer Hersi anatakiwa aokolewe. Engineer huyu mkurugenzi wa nani wa Yanga, engineer anatakiwa aokolewe, amshike Mungu sawa sawa. Ndio maana muona hata haya mashambulizi analengwa ni yeye, na hata mimi pia nimeweka picha yake pale. Kwa sababu gani? Kwenye maono nimeona yeye na timu. Nini kimetokea? Nafikiri mmejionea wenyewe. Hata mimi ni washauri tu watu wa Yanga tena, ongezeni wasemaji tena watakaokuwa wanaisemea Yanga kimungu, watakaokuwa wanaisemea Yanga kimungu, yani watakuwa watu ambao watakuwa wanamtaja Mungu katika hii michezo. Ongezeni watu hao, na bahati nzuri bado ligi hazijaanza. Kwa hiyo kabisa mna nafasi ya kutengeneza tena kabisa, ikiwezekana mje mnione hapa Arusha sasa hivi kabisa, nimefungua milango kabisa, mje kanisani hapa Jumapili saa 8 Arusha hapa, mje kabisa mnione hapa, mje kabisa mnione hapa, na kabisa tuna mchango wa kanisa, mchangie na huku pia mchangie. Mimi hapa na uhitaji wa shilingi milioni 120, mchangie na huku ndio mchangie na huku sasa. Bwana asifiwe sana. Yes, mtumishi, ni kweli nataka pesa kwa ajili ya kujenga kanisa, ni kweli kujenga angalau kituo mahali ambako ukumbi ambao utakuwa unafanya shughuli za kimungu, mikutano, semina, yani matamasha yale ya kimungu mungu yale, hilo eneo. Lakini pia hapo kila Jumapili tutakuwa tunafanyia hapo ibada. Kwa hiyo changieni angalau patakuwa milioni 120. Kwa hiyo na huku pia mje mchangie sasa vizuri. Kule mmetoa bilioni 10 na milioni 100. Sasa mtoe na huku, mnatakiwa mwanze huku alafu ndio muende kule. Sasa ona hamkuanza huku, mmeanzia kule, mambo yameharibika, imekuwa nyingine. Mtumishi anataka hela, ni kweli nataka hela kwa sababu na ujenzi wa madhabahu. Sihitaji hela ili nitie mfukoni au niende nikafanye anasa za ulimwengu au niende nikafanye sihitaji fedha kwa ajili nimjengee Mungu madhabahu. Hata siku nikiondoka hapa duniani, basi angalau kuwe na alama ya Watanzania kwamba Tanzania wenzangu tumejenga mahali ambako patakuwa pakimtukuza Mungu. Maana nimefikiria tujenge mahali ambako patakuwa pana ni ukumbi mkubwa tu ambao utakuwa ni mzuri, kwa ajili ya watu kufanya shughuli za kiibada, Nafikiri mengine tutaongea pesa ikishakamilika, nitasema vizuri zaidi, mengine hapa nisiyaongee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao pia ndani yenu mmeguswa na utumishi huu ambao naufanya, basi msisite kutuchangia tu vizuri, changieni tu vizuri, tufanye kazi ya Mungu. Na hii kazi siifanyi mwenyewe, tunafanya wote. Na pia hili jengo ambalo tutajenga au huu ukumbi ambao tutaujenga hautakuwa tu kwa manufaa tu ya huduma ya Kristo. Pia kuna watumishi wengine mtahitaji mje hapa Arusha kufanya semina na mikutano na nini, patakuwa ni mahali penu pazuri. Ni ukumbi ambao ni simple tu, yani sitaujenga kwa maana ya kwa kuanza angalau tu uwe ni kituo cha kawaida tu, simple tu, cha kawaida tu, simple cha kawaida tu ambacho watu mnaweza mkaingia mkafanya shughuli, mkafanya ibada vizuri hapo. Kwa hiyo gharama ya kuanzia ambayo nipigia hesabu ni kama milioni 120. Kwa hiyo tutaangalia jinsi namna ya kufanya vizuri hapo. Ni gharama ambayo nimepiga gharama ambayo ni ya minimum, ili angalau tuanze tu pale ambapo tutafikia, tukikwama basi tutaongea kuliko kuacha kabisa. Kwa hiyo tuchangieni kabisa. Kuna watu Mungu amewabariki, mna mapato ya milioni 800, bilioni 1, toeni, toeni, hii ni kazi ya Mungu mnafanya, toeni. Kuna wengine mko Marekani, mko Uingereza, mko nchi mbalimbali, changieni basi hapa ili tufanye kazi ya Mungu. Mimi sitafuti fedha ili eti niweke mfukoni nianze kufanya anasa. Hapana. Bahati nzuri tu mimi nimeridhika na maisha ambayo Mungu amenipa kabisa kabisa kabisa. Mimi sioni hata haya, hata aibu kutembea barabarani hivi na miguu, sioni aibu kabisa. Yaani sioni haya, sababu I live my life, naishi maisha yangu niliyopewa na Mungu kabisa. Sioni hata haya. Kuna siku hapa watu walisema, mtumishi unavaa sweta hilo hilo moja, ni sawa kabisa. Sababu ndio ambayo Bwana amenijalia. Sasa nataka nivae mangapi? Basi nunua basi wewe uniletee nivae. Kama kabisa umeona mimi nimevaa sweta moja muda mrefu, ninunulie basi wewe, iwe ni baraka. Mtumishi, kuna njoo hapa kwenye duka langu, chagua hapa sweta kama 5 au 3, chukua ukavae. Mtumishi, sioni kuvaa suti, basi nibariki basi kwa suti. Haleluya. Kwa hiyo ni hayo tu, lakini kikubwa ambacho kipo mbele yangu sasa hivi ambacho kwa kweli nahitaji kukifanya kwa ajili ya Mungu au tukifanye wote kwa ajili ya Mungu ni kumjengea Bwana madhabahu ya wacha Mungu, ya wacha Mungu. Mengine lakini nitasema baada ya fedha ikipatikana kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hiyo tujitahidi tu angalau tuweze kupata hiyo fedha tuweze kukamilisha. Nafikiri itakuwa ni jambo jema sana. Wale ambao kabisa mmeguswa kuja hapa Arusha, basi njoo hapa Arusha, tuko kwa Morombo. Kama una usafiri binafsi au una daladala, unakuja na barabara ya Komorombo. Daladala, panda daladala ya kwa Morombo dampo, mwambie akushushe kituo cha Serengeti. Sehemu ya kwanza utafika utaona kuna vibamsi viwili, alafu ni pana kituo cha polisi kinaitwa Murieti, kituo cha polisi Murieti hapo. Kwa mbele kidogo sasa ndio kituo cha Serengeti au kituo ambacho kinafuata baada ya Murieti basi ni hapo Serengeti ambako pana kama mita kama 300 tu hivi. Sio parefu sana. Kama viwanja vitatu vya mpira, zile yadi tatu za mpira ndio unafika Serengeti hapo. Kuna ubao wetu uko pale, ubao ule wa ambao una logo yetu ile, logo yetu hii hapo, Huduma ya Kristo. Barabara yako upande wa kulia na shuka mita 200 utaona kuna nyumba iko hapo, hapo pana bango la Huduma ya Kristo. Gonga hapo, ingia hapo, ndio kanisani. Muda ambao naona watu ni Jumapili saa 8 kamili mchana mpaka saa 10. Nafanya ibada vizuri mpaka muda saa 10. Kama nikiwa na jambo la kuongea na mtu basi nitakwambia ubaki, alafu tutazungumza tu vizuri. Kwa karibuni sana Huduma ya Kristo, tuko hapa Arusha. Mungu abariki sana, muwe na siku njema. Amen.